Hii ni hasara ambayo ilitokea siku ya tukio la uvamizi ambayo tulivamiwa kwenye nyumba ya Mr. Isa Madi Kivina maarufu Mr. Cape. Hizo ni sofa ambazo zimevunjwa vunjwa, sofa za thamani kubwa, lakini pia kuna vitu vingi. Kuna magodoro haya, vitanda hivi vimevunjwa, kuna TV hizo zimevunjwa, kuna baadhi ya nguo zilikuwa zinaburuzwa kutoka ghorofa ya 4 mpaka ground floor, na vitu vingi tumepoteza. Hivi ni baadhi ambavyo tumeviokoa tu, lakini vitu ambavyo vimepotea ni vingi na tumepata hasara kubwa sana. Hapa ni kwetu na hii ilikuwa tu ni store kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ya dukani, lakini ibidi tutoe mizigo hapa kupeleka dukani ili tuweze kuweza kuweka vifaa ambavyo vimetoka kule kwenye nyumba kubwa. Tunajibana umuhimu, nyumba haitoshi na sisi wanafamilia tuko wengi, kwa hiyo tunajibana kwa shida, kwa sababu nyumba ambayo tunaitegemea ni ile ambayo tumetolewa kule kwa nguvu. Tupo wanafamilia karibu 6 ambao kwa sasa tuko hapa, lakini tupo wengi. Kuna wanafunzi ambao wako mashuleni sasa hivi, kwa hiyo kuna wanafunzi kama watatu, wako wanne, kwa hiyo ni almost familia ya watu karibu 10. Ni mdogo wake na Mr. Cape. Kikubwa ambacho tunachokiomba, serikali yetu ni serikali tulivu na inaona majanga kama ambayo yanatokea, na mara nyingi viongozi wanakuwa wakikemea masuala kama haya. Kwa hiyo kikubwa ni taratibu zifuatwe na pia iangaliwe haki, isiangaliwe uwezo wa mtu ama cheo cha mtu, iangaliwe haki iko wapi ili watu wapate msaada. Ombi letu kwa serikali yetu, namwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tunaona kazi unayoifanya mheshimiwa. Sisi ni wanyonge, masuala kama haya yanahusu watu wengi. Hili limetokea kwetu sisi, tumeamua kupaza sauti, lakini wako wengine ambao hawapazi sauti. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili uliangalia kwa umakini na haki itendeke. Cheo ama maarufu wa mtu ama fedha za mtu zisitumike kumkandamiza mnyonge. Naomba sana. Najua pia mama yetu, Mama Samia, mama msikivu, pia mama wa wanyonge, tunaomba ili swala mliangalie kwa jicho la tatu, kutuona kwamba sisi haki iko wapi ambayo imetendeka. Watu wasitumie vyeo vyao na uwezo wao kutukandamiza sisi wanyonge.